Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Mchezo ambao wako ugenini mbele ya Polisi Tanzania wakiwa wamelenga lango mara moja. Wenyeji wa mchezo Simba wamelenga lango mara mbili na ni mara nne mipira imeshindwa kulenga lango kwa upande wa Simba. Jaribio kama hilo halijafanyika kwa Polisi Tanzania. Kona zimepigwa tatu tu za mchezo na zote zikipigwa na Simba. Foul mara 19, 11 zikipigwa na Polisi, 8 wakicheza Simba. Hakukuwa na mpira wowote wa kuotea mpaka hivi sasa, kadi mbili zikiwa ni za njano kwa Polisi mpaka hivi tunavyozungumza. Hakuna kadi nyekundu na Simba bado wako kwenye prime ya umiliki wa mchezo asilimia 59 dhidi ya 41. Mimi ni Hashim Ibwe. Salamba Ali, tuanze kwako Salamba. Takwimu zinaakisi vipi kwenye dakika 45 za kwanza?
Nafikiri tulizungumza, ukiangalia kwa maana takwimu pale Simba wamekuwa wakimonopolize mchezo, wamekuwa wakitawala mchezo na hasa wameweza kufanikiwa kuweza kushambulia kutokea nyuma. Tulizungumza kwamba wakati wote Simba watapokwenda kuwaachia waweze kuwa free mtu kama Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe, maana yake unawafanya watengeneze uwezo mzuri wa kuweza kujiamini na kuweza kushambulia kupitia kwenye flanks. Lakini pia uwezo wa mtu kama Chris Mugalu tumeweza kuona amekuwa na uwezo mkubwa wa kuweza ku contain walinzi na kuweza kumiliki mpira na kuweza kuwasubiria wenzake, kwa maana ya Luis Miquissone pamoja na Bwalya waweze kupanda. Lakini mwisho wa siku utakumbuka alizungumza Mwalimu Ali Hamsini kwamba hata kama utakuwa na mbinu bora, lakini Simba wana kitu cha ziada kwa sababu wana uwezo, wana wachezaji ambao wanaweza kuwa na uwezo binafsi wakatumia vipaji vyao kuweza kuamua mechi. Kwa hiyo kwa maana ya mbinu, Polisi Tanzania muda mwingi wa mchezo walikuwa wanakaa nyuma ya mpira watu nane ili kuweza kuwafanya Simba waweze kukosa mianya na kuweza kufunga njia, lakini paulo moja tu ambaye imekutana na Luis Miquissone kutokana na ubunifu wake, akili na kitu ambayo anayo inakwenda kuamua mechi kipindi cha kwanza na kufanya Simba waweze kuongeza. Kwa hiyo ukiangalia mpaka sasa hizi Simba ameweza kufanikiwa, ingawaje Polisi Tanzania ambacho kinawashinda wakati mwingi sana mbele wanaacha mshambuliaji mmoja kwenye eneo la mwisho. Kwa hiyo mwisho wa siku panakuwa pana kutokea pana gap kati ya washambuliaji, viungo na walinzi. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba ameweza kuitawala kwa sehemu kubwa ya mchezo, ameweza kuchukua, na kama wangeongeza makini kwa sehemu ya ushambuliaji, kwa maana Boko, Mugalu pamoja na Miquissone, pengine wangekuwa na magoli mawili au matatu. Kwa hiyo ni mechi ambayo mpaka sasa Simba ipo kwenye mkono wao. Polisi mpaka sasa hizi bado wameshindwa kuwapesi Simba na kuwafanya Simba waweze kukaribia katikati au kwenye eneo lao, kwa sababu ukiangalia mbele Tariq Sefu pamoja na Patongonyani wanapokuwa wanakwenda bado ukiangalia ile support kutoka kwa Darweshi Hassan pamoja na Kasimu wanakuwa.